Hello guys, the adventure at JP Farm continues, and now we take you a step further to the strawberry farm where they raise their strawberries. Let's see what they do there. So hapa hii ni nini unameesha huku?
So hii ni strawberry Chandler variety.
Okay. Chandler variety.
Yes.
Okay.
So actually kwa hii garden moja we have 60.
60, yes.
Yeah, that is a number of strawberries zenye unaweza panda hapa kwa, yes, individual plants zenye unaweza panda hapa.
Yeah, individual plants zenye. Yeah.
Yes.
So what do you think? 'Cause hii strawberry kwa na ile tendency ya kuspread sana.
Yeah, sure.
Haitakuwa productivity yake itakuwa affected by the space.
So yes, it can, but ni vizuri ikikuja kuzaa zingine, mazao ingine, unaondoa hiyo mazao unaiweka mahali pengine.
Yeah. Yeah.
So I mean
Mazao, you mean you put hizi growth zinalala.
these runners zinalala.
Ikimea kama hii unatoa unapanda elsewhere.
Yes, afterwards. Yes, sure.
Okay.
Good.
Hiyo ni mzuri. So naona zingine zimeanza kuflower. So how old is this? Imekaa hapa kwa muda gani?
So hapa imekuja like 2 months ago, but of course ilikuwa with a good age yenye ilikuwa imezeeka ba like 3 months. So maybe let's say 5 months, 6 months.
Okay.
Yes.
Okay, so hii mna expect ku harvest ama hii mmeweka tu hapa as a trial farm to see how it performs?
No, it's not a trial of course, but tumeiweka hapa pia tutakuja kuvuna some after tumalizane na runners zenye tunataka kuharvest.
Okay.
Yes.
And then hapa na notice mmeweka some eggshells.
Oh, actually hii ni liquid yenye maji yenye tunapea inamwagikia, but as I said huwa tunajitengenezea fertilizer, liquid fertilizer.
Yeah.
So these are just elements zenye huwa tunatumia.
Okay.
Yes.
I understand hii eggshell inakuwaga na good calcium.
Cool calcium, yes, very very good.
Calcium mzuri for plant growth.
Yeah, sure.
Okay, so basically hapa mnafanya organic farming.
Yeah, pure organic.
Oh, that's wonderful.
Thank you.
Hiyo ni mzuri sana. Yeah, in this strawberry farm, unaweza sema ni kama challenges gani umeface so far?
Yes. Yeah, normally challenge ya kwanza inakuwa ni birds. Juu kama hii venye umeona imeanzia kutoa fruits, birds inakuwa attracted sana na ndege sana.
Hiyo
So meanwhile inatakanga fruits kitoka neti, tuna implement, tunaweka neti.
Okay.
Yes. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili, transplants huwa zinakuanga na shida ya ikiwa hupei maji vizuri, inaenda ina dry out of course, right?
Inakufa. Okay.
So ya tatu ni venye inalishwa, juu of course lazima uilishe vizuri ndivyo mazao yake ikue mzuri pia.
Yeah.
So those are the three mains.
Three main challenges zenye uko nayo hapo.
Yes, kabisa.
Okay. Na basically nafikiria vile you are making your own feeds.
Yes.
Si ni rahisi tu kuja una study alafu na design a feed that will itacover hiyo nutrient deficiency.
Yeah, sure.
Kwa mfano hii hapa tunaona some of the leaves are turning somehow yellowish yellowish.
Yeah, true. Yeah, sure. Yeah, so kabisa.
Inamaanisha kuna deficiency, sio? So you can kind of make up a nutrient yenye inakuja tu ina cover that kind of a problem.
Yes. True, that's actually what we do, because each garden inakuwa tuna implement na okay, tuna feed a different.
Yeah. Different na ingine, yes. Yeah.
Yes, so the results, we see the results ourselves.
Okay.
So as we see the results, that's what we decide to implement na kupea.
Okay. Okay.
Yes.
Sasa kama kuna msee ako huko, ako interested kufanya hii strawberry on such a structure, would you really advise afanye kama hii?
Yes. Kabisa, sure. This is a very good technology yenye ya strawberry, and I can guarantee someone and to be ready to invest because it's a very reliable thing.
Okay. Yeah. Okay. Okay.
Yes.
Haya, kazi mzuri bana.
So for variety hii Chandler tuko nayo seedling na unaweza ipata na 30 bob per seedling.
Okay. Okay. Oh, so you mean you can do seedlings here and then you transport mnapelekea msee?
Yes. That's yes.
Okay.
We do that.
Hiyo ni kazi mzuri.
Yes.
The same. Okay, hiyo ni kazi mzuri sana.
Good.
Thank you.